Udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo, kauli mbiu yake gwiji la habari Tanzania linasema viongozi wa dini watia mguu vita ya unga. Unga ni ule ni dawa za kulevya unaozungumza hapo. Haya, wataka Makonda sasa aongezewe ulinzi. Wema apanda kizimbani, aachiwa kwa dhamana. Haya, habari nyingine anasema walimu kulipwa madai ya bilioni 10 karibuni, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Habari picha, msanii nyota wa filamu nchini ambaye anatuhumiwa kwa kosa la kukutwa na mihadarati Wema Sepetu akitoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana akiwa ameambatana na wakili wake na mashabiki wake baada ya kusimama mashtaka yake na kuachiwa kwa dhamana. Picha nyingine chini ni mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu akiwa katika chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kusubiri kusomewa mashtaka yake hiyo jana. Uhuru ukweli daima linaandika Manji na Gwajima mikononi mwa polisi, wachukuliwa na kupelekwa kusikojulikana. Gwajima adai Makonda anamuonea wivu. Hivyo linavyoandika hilo gazeti. Picha ni matukio mbalimbali yao mabwana wawili waliotajwa hapo walipokuwa na asili kituo cha kati, mwingine akitoka na kurudishwa kituoni. Ndivyo linavyoandika hilo gazeti. Makonda aungwa mkono kila kona, ni kuhusiana na vita dhidi ya dawa za kulevya. Mtanzania fikra ya kinifu lenyewe linaandika Manji Gwajima chini ya kikosi maalum wafanyiwa upekuzi, mawakili wao waachwa solemba. Gwajima anasema sijawahi kuona, kugusa wala kutumia unga. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Haya. Jambo Leo sauti ya jamii lenyewe linaandika Makonda kikaangoni, atajwa kukiuka haki kutangaza majina bila uthibitisho. Sasa asubiriwa na wabunge kujieleza kuhusu kauli zake. Manji atimiza ahadi yake polisi. Majira, gazeti huru la kila siku, yenyewe linaandika tamko la viongozi wa dini. Makonda aongezewe ulinzi, vita ni kubwa. Wafichua siri ya ombi la ulinzi, wamuunga mkono, wapinga majungu dhidi ya mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam. Haya, habari nyingine inasema Lissu Wema kimeeleweka, wasomewa mashtaka, mahakama ya wapa dhamana. Na hapa anaonekana Wema Sepetu akishuka kwenye gari ya polisi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana, na wenzake watatu wanakabiliwa na kesi ya kukutwa na bangi. Zanzibar Leo linaandika Jecha akabidhi ripoti ya uchaguzi, na pichani hapa anaonekana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akipokea ripoti ya tume ya uchaguzi Zanzibar ya mwaka 2015 kutoka kwa mwenyekiti wa tume hiyo Jecha Salim Jecha katika hafla fupi iliyofanyika jana Ikulu mjini Zanzibar. Daily News zenyewe linaandika kuhusiana na usimamizi wa mradi wa ujenzi wa jengo la tatu la abiria, yani Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere sasa kusimamiwa na wahandisi wazalendo. Jana waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameteua timu mpya ya wataalamu 7 kuifanya kazi hiyo kufuatia agizo la Rais JPM alipofanya ziara ya kushtukiza mara hapo na kubaini makando kando. Katika hatua nyingine, Mbarawa amemtumbua, yani kumsimamisha kazi, meneja wa fedha wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania Simba Lugano kwa kuidhinisha shilingi bilioni 3.3 kwa mkandarasi aliyekuwa akijenga uwanja wa ndege wa Songwe ambaye hakufanya kazi yoyote. Ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Daily News. Habari nyingine inaonekana ni ile picha ambayo tumeona takriban magazeti yaliyopita kuhusiana na mbunge wa Singida Mashariki na Wema Sepetu. Michezo. Wabunge wajitolea posho zao za kikao cha jana kuunga mkono timu ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys. Kumbuka timu hii inatarajiwa kushiriki fainali za Afrika za umri wao kwa Madagascar. Haya, chini kabisa ya hiyo picha kubwa unaiona hapo inaandika kwamba Taifa Stars yaporomoka viwango katika msimamo wa shirikisho la soka duniani FIFA. Zanzibar Leo.
Zanzibar Leo habari kubwa kabisa ni inayosema Ndemla aitega Simba, nyingine Bogoyo aijia juu ZFA Pemba. Majira, mashabiki Yanga wamsindikiza Manji. Aya, Jambo Leo, wanachama Yanga Sports Club wamjia juu Makonda. Mtanzania, wabunge kuichangia Serengeti Boys 778,000. Aya, Tanzania yaendelea kuporomoka viwango FIFA. Aya, tuana kibonzo hapa. Dada huyu na kaka. Da kaka huyu ni majeruhi kweli kweli, ana plasta na nundu, yani nikajeruhiwa. Dada anaanza, anamwambia kaka, sina pesa ya kukununulia pombe. Jamaa brother anajibu, unanunua au nipeleke jina lako kwa RC? Naanza kutumia mianya sasa kutishana eh. Haya, dada anajibu, lini uliniona nauza unga? Jamaa anajibu, niliona ukilaiki picha ya bangi kwenye Facebook. Sheria ya mtandao hii hapa, cyber crime pale, kifungu namba 16 pale, kina huu, jiangalieni. Haya, Uhuru linaandika Spika aiokoa Serengeti Boys, Tambwe nitaendelea kuifunga Simba, kocha Leicester City tambo kibao. Habari Leo, wabunge kuipiga tafu Serengeti Boys Tanzania kama homa ya vipindi viwango FIFA. Yani kama inapanda inashuka, inapanda inashuka, inapanda inashuka, ndio maana yake. Haya, Bingwa linaandika wachezaji Yanga watoa msimamo mkali. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika ondoka, Ozil atimuliwa Arsenal. Kiungo wa zamani wa Chelsea Michael Ballack amemshauri Mesut Ozil kuondoka Arsenal na kujiunga Bayern Munich. Haya, tumalizie na gazeti la Championi. Championi, sakata la unga, Manji asoteshwa polisi saa 6. Yeye Gwajima waunganishwa wapelekwa kusikojulikana. Haya, ahojiwa, aruhusiwa, akamatwa tena. Haya, Mkude atoa kauli tata Simba. Refa wa Simba versus Yanga huyu hapa kaoneshwa hapo. Haya, Ozil, kama unataka makombe ondoka Arsenal. Haya, Depay afungua kurasa wa mabao. Haya, picha ya Ronaldo imejitokeza tena hapo, amebebwa kimtindo. Haya, sijui picha, sijui hata sielewi na maana gani, lakini picha huwa ina maswali na majibu 1000. Ukiangalia hiyo picha unaweza kujiuliza mwenyewe ukapata majibu mwenyewe. Swaiba Ronaldo atupwa jela, ndio huyo alombeba hapo kimtindo Ronaldo. Haya, tumalizie na kibonzo ndani ya 18. Mwamuzi anamuuliza beki, anamuuliza kipa amekuja na ngazi uwanjani, anamuuliza vipi unaingia na ngazi humu uwanjani kulikoni? Jamaa anajibu, mabeki wetu hawapandi kabisa, ndiyo maana nimeamua niwaletee ngazi wajaribu kupanda. Tafsiri ama fasiri za maneno hizo. Soka lina raha yake bwana, michezo ni burudani. Haya, mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Shukrani kwa wenzangu ambao kila mmoja ametimiza wajibu wake kipindi hiki kukufikia. Chingilile Deusi Mkananongwa yuko pale upande wa ufundi, lakini yuko pale pia Golfe Kaswalala, yuko pale Jamali ya Kilimali, chumba chetu cha kurushia matangazo yuko Juliet Gabagambi na wenzake, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuatia.